Karibuni tena kwa jina la Rahma Othman, ni presenter wenu wa hapa MT Online na leo niko on the desk with Glory. Mtaweza kusikia mengi na matamu kutoka kwake. You're welcome all.
Kwa majina naitwa Glory Gaspar, nimetokea Tabata Barakuda. Nimekuja hapa katika kikundi kujiunga.
Tuweza kumsikia anaitwa dada Glory Gaspar na amekuja hapa Mult Arts kujiunga nasi. Lakini kabla tujaendelea, tungeweza kujua umewezaje kujua Mult Arts mpaka umekuja hapa, umefika eneo lote ambalo tunafanyia mazoezi.
Taarifa za kikundi chenu nilipata katika mtandao wa kijamii Facebook. Nilikipenda, then nikamcheki kwenye Messenger, then akanipa taratibu zenu za kikundi chenu.
Kama tulivyoweza kumsikia, amemdimu bosi wetu from Facebook na ameweza kufika na mpaka sasa hivi tunaye. Karibu sana Mult Arts. Na pia wewe kama wewe Mult Arts tunajua vitu vingi. Kuna wasanii, kuna waimbaji, kuna mamodo na kadhalika. Je, ulipenda kushirikiana na sisi sehemu gani? Ama kwenye kuimba, kwenye kuwa mwigizaji, ama kuwa modo au mwanamitindo kama mimi hapa pia?
Mimi nimependa kudeal na nyie kwa sababu nina vitu viwili. Ni mwigizaji, then nilikuwa napenda kuwa model.
Okay, mimi nikiongelea upande wa wanamitindo means modo. Unaelewa nini kuhusu modo? Labda ushawahi kuwa modo ama ndio unataka kuja kujiunga nasi kuwa modo?
Yaani sina ujuzi sana na hivyo vitu, ni kiasili chache tu, na then ndio maana nikapenda kujiunga na nyinyi kujua vitu vingi zaidi.
Okay, hauna ujuzi sana lakini pia ningependa kusikia machache kutoka kwako kwamba modeling hivi na hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi na just a little bit kuhusiana na model.
Kwa hiyo nilikuwa napenda jinsi walivyo. Na shule kuoga kuna vile vikundi maalum maalum vile ambavyo vinatokea labda kwenye graduation. Kwa hiyo walikuwa models labda wanaonyesha mavazi ya shule nini nini. Kwa hiyo nilikuwa nilipenda na nilikuwa nashiriki mara chache sio sana. Na kwenye upande wa movie, uigizaji huwa nafanya, lakini huwa nafanya tu kinyumbani nyumbani yani.
Oh, ni vizuri sana. Na hisi hapo ulipofika Mult Arts ni sehemu yako husika kabisa na vitu ambavyo unajua wewe. Na pia kuwa modo kama modo, it's all about your, I mean, efforts. Unavyojiita modo unatakiwa uonyeshe who are you. Je, una present nini kwenye taifa yako? Lakini sio tu modo ukasema tu mimi ni modo basi ni photoshoot, it's all about video. Hapana, modo unajibrand kupitia vitu tofauti tofauti. Sisi hapa unavyotuona tumejibrand kwenye sehemu mbalimbali. I am here present, but nafanya matangazo, nafanya vitu vingi na pia naona vina benefits makubwa sana.
Kwa mfano mimi ni mgeni wa mambo haya. Yaani nitakuwaje kwaje, nitaanzaje, program zenu zinakuwaje? Vitu kama hivyo.
It's all about your efforts. It's all about your efforts. Work hard. Tunataka modo ambaye yuko super, modo ambaye anajituma, modo ambaye ukiambiwa utangaze hapo so fast, modo ambaye kama hapa anakoji kitu so fast and good. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba tukikwambia fanya kitu fulani, you are really willing to do it. Sawa. Sio tutakwambia fanya kitu fulani labda utangaze, oh I can't. No. You're supposed to say yes I can na nafanya. Kwa hiyo tunataka cooperation za yote utakuwa unakuwa so in hurry kwenye kila kitu, unajitolea. Yaani hivyo ndio tutakuwa uwe hivyo. Uko sharp kwenye kila sehemu. Lakini ukisema leo nimekuja siko hivyo sharp, I think utasema mimi kila siku I'm so like hivyo sifanikiwi. So I need to see your performance, I need to see your hard working, I want to see your experience and even unavyokuwa una build confidence kupitia sisi pia. Kwa sababu unaweza kuona hapa kama leo hii unaweza kuona mimi nilikuwa kama hivi na nilikuwa kama wewe. Je, nimewezaje? It's all about my efforts. Nimeweza kufanya efforts zangu mpaka sasa hivi nimefikia hapa kwa sababu I really like modeling. Nimeweza kuleta cooperation nzuri na sisi kwa sababu sisi mpaka sasa hivi tunafanya project nyingi sana. Ukiangalia tumeshirikiana na Coca-Cola kwenye kufanya matangazo, tumeshirikiana na Vaseline kufanya matangazo ya picha, tumeadvertise yale mafuta, lotion na kila kitu, na pia tumefanya Darling, na still we have future projects zinakuja, tumezipanga. Tutakwenda tuzimalize hizi ili tuendelee na projects nyingine. Na pia kuna tumeweka hiki kitu kinaitwa mafunzo kama unavyotuona hapa. Kwa hiyo tunachohitaji wewe ni kila siku uweze kujifunza na kila siku uwe sharp kwenye kujibu everything, sawa? Na sisi tutaweza kufanya project zinazokuja nyingi, na pia tumefanya project ya Diamond Karanga tangazo as nilikuwa main mimi kama unavyoniona hapa. Sawa. Kwa hiyo wewe utafanya mambo mengi sana endapo ukileta nguvu, yani unaonyesha nguvu yako kwa kwetu sisi hapa. I think utafanya vitu vingi sana na utafika mbali na malengo yako yatatimia.
Asante, nimeweza kutambua vitu vingi ambavyo pia nilikuwa sivifahamu. Nahisi itakuwa good kwangu nikishirikiana na nyie kwa sababu nimeona mna vitu vingi na pia natamani pia kufika kama ulivyokuwa wewe.
Nashukuru sana ndugu wapenzi watazamaji, tulikuwa leo na Glory Gasper ambaye alikuja kushiriki na sisi kwenye kipindi chetu, I mean kwenye kikundi chetu cha Mult Arts, na pia kuna ninavyomuona I think kuna vitu vyake ambavyo vinabidi kuona. Asanteni sana na tunasema tunaishia hapo kwa siku ya leo. Thank you so much.